Kwenye umri wa miaka 18 hadi miaka 55 ni muhimu ukatambua mambo haya yafuatayo. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakiishi maisha ya shida na taabu kwa sababu walishindwa kuyatambua mambo haya mapema. Kabla sijaendelea, ningependa kukukumbusha kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi kwenye chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu tunayatuma. Hakika hautajutia kutumia MB zako kutufuatilia. Yafuatayo ni mambo ambayo unapaswa uyatambue kwenye umri wa miaka 18 hadi miaka 55. Jambo la kwanza, usipoteze nguvu zako kwa hofu. Tumia nguvu zako kuamini, kujifunza, kuunda na kukua. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakipoteza nguvu zao kwa sababu ya hofu. Wanashindwa kutimiza malengo yao kwa sababu ya hofu. Hili ni jambo la msingi kabisa. Kwenye umri wa miaka 18 hadi miaka 55, unapaswa usipoteze nguvu zako kwa hofu. Tumia nguvu zako kuamini kuwa unaweza, lakini pia tumia nguvu zako kujifunza. Hii itakusaidia kuyabadilisha maisha yako. Jambo la pili ambalo ungepaswa kulitambua kwenye umri wa miaka 18 hadi miaka 55, usimwambie mtu yeyote kuhusu mipango yako. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wanashindwa kuendelea mbele kwa sababu waliwaambia watu mipango yao. Kwenye umri huu wa miaka 18 hadi 55, unapaswa usiwaambie watu kuhusu mipango yako, bali ifanye mipango yako kwa siri, kwa sababu kuna baadhi ya watu ukiwaambia mipango yako watafanyika kuwa kikwazo cha wewe kuitimiza. Jambo la tatu ambalo unatakiwa ulitambue kwenye umri wa miaka 18 hadi miaka 55, usijaribu kumbadilisha mtu yeyote, badilisha jinsi unavyoshughulika nao. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakihangaika kuwabadilisha watu. Leo ningependa kukwambia ya kuwa usijaribu kumbadilisha mtu yeyote, bali badilisha jinsi unavyoshughulika nao. Jambo la nne ambalo ungepaswa kulitambua kwenye umri wa miaka 18 hadi miaka 55, uwe na akili ya kutosha kutambua kwamba hakuna mtu aliyetajirika na mshahara. Unapaswa utambue ya kuwa hakuna mtu aliyetajirika kwa mshahara anaopata. Kwa hiyo, jambo la msingi, unapaswa kuwa na miradi ambayo itakusaidia. Usitegemee kana kwamba mshahara unaopata unaweza ukakufanya ukawa tajiri. Sahau hilo. Jambo la tano ambalo ni muhimu kulitambua kuanzia kwenye umri wa miaka 18 hadi miaka 55, familia unayoitengeneza ni muhimu zaidi kuliko familia unayotoka. Hili ni jambo la msingi ambalo Unapaswa kulitambua ya kuwa familia unayoitengeneza kwa sasa ni muhimu sana kuliko familia unayotoka. Hakikisha unaweka muda wa kutosha katika kuitengeneza familia kwa sasa. Jambo la sita ambalo unapaswa kulitambua kwenye umri wa miaka 18 hadi miaka 55. Huwezi kuwa kijana milele. Fanya kile kinachokufurahisha kila siku. Unapaswa kutambua hauwezi kuwa kijana milele. Unapaswa kufanya lile jambo ambalo ni la kufurahisha kila siku. Jambo la saba ambalo ungepaswa kulitambua kwenye umri wa miaka 18 hadi miaka 55. Ukitaka kuwa na furaha, kamwe usiweke matarajio kwa wengine. Inamaanisha usiwe na matarajio kwa watu wengine. Ukitaka kuwa na furaha, hakikisha usiwe na matarajio kwa watu wengine. Asilimia kubwa ya watu wameumizwa kwa sababu waliweka matarajio yao kwa watu wengine. Leo ningependa kukwambia, ukihitaji kuwa na furaha, hakikisha usiwe na matarajio kwa watu wengine. Lakini jambo la nane ambalo ungepaswa kulitambua kwenye umri wa miaka 18 hadi 55, jifunze kudhibiti hisia zako. Hili ni jambo la msingi kabisa. Kuanzia kwenye umri wa miaka 18 hadi miaka 55, unapaswa kujifunza kudhibiti hisia zako. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Tafadhali unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kushare ujumbe huu kwa ndugu, jamaa na marafiki, na Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane wakati mwingine.